Hii maneno inakuwa ngumu. Hey, Fred uko na roho. DCI Fred uko na roho ile ile roho ya DCI. Uko na roho ya DCI yenyewe. Yaani uko na roho, uko na roho. Wewe ndio yule ameenda training ya DCI Kung Fu. I like your courage. But here I'm here to tell you the reason why Fred anasema he want is going to hand over the case to someone else. Unajua hii kesi ya Njagi sio kesi rahisi, ni kesi ngumu. Tunaona hata yule ofisa alikuja kwako pale, ulileta yule ofisa mkubwa yule mnono yule ofisa alikuwa anaitwa Geoffrey. Huwa Geoffrey something like that. Akasema huyu jamaa nimejua is more than dangerous. Alisema hivyo. Sasa utapata hata Fred akipata huyu jamaa atakuwa amemjua. Manake ni jamaa ambaye ameshatembea kwa police station mingi sana. Lakini I like the courage ambayo nani ako nayo. Alafu senior, oh, ukisamua unaenda mission, enda mission na usiangalie nyuma. Be a soldier, you are a soldier, you know you are a soldier because hii kazi sasa, the more you are working with these DCIs, hakuna mali itaandikwa ni uandike kwa nguo yako DCI ndio watu wajue wewe ni DCI. You are DCI, you are private DCI, you are private investigator senior. Unafanya kazi safi bila nyinyi kuenda pale jana, huyu jamaa angekufa. Nataka ujue hivyo. Lakini now the reason why Tom nani Fred wants to hand over that case to someone else, hataki lawama. Fred hataki lawama. Sasa hii nataka kuuliza nani ako na kesi ya Ndolo? Huyu jamaa anafaa ni danda charge hata 50 million. 50M. Huyu Njagi huyu. Kwa nini afungwi? Hiyo ndio swali langu najiuliza sana. Najiuliza kila mara. Mbona huyu Njagi yeye hawezi fungwa? Na hawezi fungwa kwa nini? Akienda court anatoka. Ama ni uchawi? Mimi najua ni hii ni uchawi tu. Hii ni uchawi, sikudanganyi. Hii ni uchawi. Huyu jamaa dawa yake ni holy water. Amwagiwe, arepent na dhambi zake zote. Akimwagiliwa hiyo maji, my friend, nakwambia kila kitu itakuwa sawa na everything itakuwa sawa. Manake na I know Senior Dave. Senior Dave atang'ang'ana na huyu jamaa hadi arepent dhambi zake zote. I know Senior Dave atang'ang'ana na yeye. Even though Ndolo alijana uchawi, alizaliwa na uchawi tangu utotoni, alikuwa tu mchawi. That's why unaona hiyo kitu imegrow kwa roho yake, haizi acha uchawi. Lakini huyu Njagi huyu hajapata tu mwenye anampiga vizuri, apigwe na aombewa, anapigwa na naombewa, anapigwa na naombewa na namwagwa maji, eh? Yaani anapigwa makofi na teke na naombewa. Ushawahi pigwa na unaombewa, hiyo unabadilika haraka haraka. Na kama anapapaswa papaswa na anaombewa na kamea shetani, huyu jamaa hata nini? Huyu jamaa ameua watu wengi na wale amewaua wote is sorting him. Sasa hiyo huko msituni ako huko na nani? Anafanya nini huko msituni? Anafunga makende ya mwanaume mwenzake na uzi surely. Ah, hiyo haiwezekani. So Fred, DCI Frederick hataki lawama. Manake the moment atahand case kwa mtu mwingine, yule jamaa atashindwa na hiyo case na ataacha hiyo case. Sasa hata kuja kumuuliza mbona hiyo kesi imeendeleaje? Kwani kesi nilipeana? That's what is coming soon. Now wait for it, mtaona. Thank you and watch, like, subscribe.